Mheshimiwa Spika, majukumu makubwa ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ninaliomba bunge lako tukufu lithibitishe uteuzi wake yameainishwa katika ibara ya 52 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo inatamka kama ifuatavyo. Ibara ya 52(1), Waziri Mkuu atakuwa na madaraka ya juu ya udhibiti, usimamiaji, utekelezaji wa siku hata siku wa kazi na shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ndogo ya pili, Waziri Mkuu atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Na ibara ndogo ya tatu, katika utekelezaji wa madaraka yake, Waziri Mkuu atatekeleza au kusababisha utekelezaji wa jambo lolote au mambo yoyote ambayo Rais ataagiza kwamba yatekelezwe. Mheshimiwa Spika, kwa kifupi, Waziri Mkuu ni kiungo muhimu kati ya bunge na serikali. Kwa maneno mengine, yeye ni daraja muhimu kati ya wananchi na serikali na ni msaidizi mkuu wa rais katika kutekeleza majukumu yake.